ثم الذين كفروا بربهم يعدلون ولدينه وأوليائه يحاربون. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين، بعثه الله رحمة للعالمين على حين فترة من الرسل، فدعا الناس كافة إلى توحيد رب العالمين والانقياد إلى شرعه القويم. بعث بين يدي الساعة بالسيف بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة أحسن البلاغ، وأدى الأمانة أتم الأداء، وجاهد في الله الأعداء من اليهود والمشركين والنصارى والمنافقين حتى أتاه اليقين وهو على ذلك. فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى سائر عباد الله الصالحين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان, na wahusieni kwanza baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa au la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote asiyemcha Allah subhanahu wa ta'ala hana ufaulu wowote. Kwa lugha ya sasa hivi tutasema amefeli, sababu ukiwa umuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakuwa unaishi maisha ambayo siyo ya sawa wala siyo maisha ya uhakika ambayo anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiiendekeze hii dunia, tusiichukue dunia ndio kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii dunia imejaa ghururi, imejaa vitu vya kudanganya, imejaa mambo mengi ambayo ukiyaona katika nafsi yako unaona hapa ndio mwisho wa kila kitu. Basi dunia isitudanganye ndugu zangu Waislamu, na wala asije akatudanganya yule mdanganyi mkubwa sheitani laini Iblisi, asije akatudanganya na akatutoa katika mambo ya kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuambia, ametutaka tuikumbuke akhira yetu zaidi kuliko hii dunia ambayo tunaishi, kwa sababu hii dunia ambayo tunaishi, ambaye ameiumba ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hii dunia anaijua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yoyote. Hakuna anayejua dunia zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuiumba dunia. Kwa hiyo akisema hii dunia isitudanganye, basi ni juu yetu kuamini kwamba dunia ni halal. Maisha ya dunia ni mafupi zaidi, na dunia ni rahisi sana kumdanganya mwanadamu, ikamfanya mwanadamu afikirie kuwa maisha yake yote yako hapa ulimwenguni. Lakini dunia siyo chochote. Tumsikilize aliyoumba dunia, anaiongelea dunia, anaisemeaje dunia? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadharuhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Na wapigie mfano wa uhai wa dunia ni kama maji tuliyoyateremsha, yani ni kama mvua Allah alivyoteremsha kutoka mbinguni yakachanganyika kwenye mimea ya ardhi, mimea ikastawi, kisha mimea ile ikakauka, yakawa makavu, yakavurugika, yanapeperushwa na upepo. Kisha Allah anasema wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah daima ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Sasa Allah ndio mwenye dunia, anatuambia mfano wa dunia ni sawa na mvua tu ilionyesha ikaja kwenye ardhi, mimea ikastawi, mimea ikakauka, kisha ile ile mimea ambayo ilistawi imekauka, ikapeperushwa, ikawa tena sio kitu chochote. Huyo ndio mwenye muumba wa mbingu na ardhi, anatuambia hivyo. Inakuwaje sisi akili zetu zote tunaziweka katika hii dunia? Hii dunia ni sehemu ya kupita tu. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuhusieni kabisa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani takwa ni jambo bora sana ambalo tunaweza kuwa tunahusiana. Hakuna jambo zingine bora ambalo tunaweza tukakaa tukawa tunahusiana mimi na nyinyi, au Muislamu yoyote akawa anahusiana na Muislamu mwingine kuliko kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anwani ya hotuba yetu ya leo, hatari ya kuihama Qur'ani. Hatari ya kuihama Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho amekiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili atufundishe sisi namna ya kuishi katika hii dunia. Lakini ala alasafi shadid, tumekuwa watu wa kuihama Qur'ani, tumekuwa watu wa kuikimbia Qur'ani, mpaka inafikia wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikika akimlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Rasul sallallahu alayhi wasallam anamwambia, anamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, e Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani wenye kuihama. Yani watu wangu wameikataa Qur'ani, ummata Muhammadin wameikataa Qur'ani. Sasa hatari yake nini ukiikataa Qur'ani? Na kuikataa Qur'ani ni vipi? Yani wewe ukiambiwa umeikataa Qur'ani haimaanishi kuwa umepatiwa msahafu ukauweka pembeni kuwa ndio umeikataa. Hapana, kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote ile aliyoamrisha, wewe unakuwa umeikataa Qur'ani. Makuraishi walikuwa hawataki kuisikiliza Qur'ani. Achana na ummati Muhammad ambao wameihama Qur'ani. Makuraish walikuwa hawataki kuisikia Qur'ani. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ikisoma Qur'ani, Makuraishi wao walikuwa wakizungumza upuzi, yani wanaongea, wakisikia Qur'ani inasoma tu wanaongea mambo ya upuzi. Huku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analalamika, watu wangu wameikimbia Qur'ani. Angalia tabia ya Makuraish, walikuwa wao Qur'ani inaposoma wao walikuwa wanaongea mambo ya upuzi, alafu wanaongea na sauti walikuwa wanaongea mazungumzo mengine ili wasisikie ile Qur'ani inaposoma. Anasema waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran, walikuwa wakiambizana. Waqala alladhina kafaru, wakasema wakafiri, la tasma'u lihadha alquran, msiisikie hii Qur'an. Walghau fihi, na ifanyiane rabsha, ikisomwa pigeni kelele, ongeeni mambo ya upuzi ili watu wengine wasisikie na nyinyi msisikie kwenye masikio yenu. Walghau fihi la'allakum taghlibun, ili na nyinyi mpate kushinda. Maanake walikuwa washaweka ushindani baina yao na Waislamu. Sasa walikuwa hawataki Qur'ani ikisoma, manake walijua makali ya maneno ya Qur'ani. Hawa walikuwa ni Makuraishi. Hali hii ya kupuuza Qur'ani sasa hivi vile vile iko miongoni mwa Waislamu.
Ingawa Waislamu tofauti yake ni kuwa wameamini na sio kama Makuraishi wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni dhahiri kuwa wao walikanisha Qur'ani kwa kutoiamini. Lakini sisi, mimi, wewe na sisi sote hapa ndani ya msikiti tunaiamini Qur'ani. Lakini kwa nini tunakuwa tunaipuuza pindi inaposoma? Kwa nini tukiisikia Qur'ani tunaikimbia? Kwa nini hatutaki kuifuata Qur'ani? Wafasiri wa Qur'ani walipokuwa wanafasiri aya hii ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, walitafafanua namna ya kuihama Qur'ani inawahusu watu wa aina zifuatazo. Kundi la kwanza, wasioisoma kabisa Qur'ani. Wapo Waislamu wangapi leo wana zaidi ya miezi 5 hawajawahi kushika Qur'ani na kuisoma? Wacha kuishika Qur'ani, kusoma tu aya ndani ya Qur'ani. Waislamu wangapi leo tunawajua, tunaishi nao na sisi tumekaa, kila mtu ajiulize lini kashika msahafu, lini kachukua simu yake akasoma aya moja ndani ya Qur'ani. Hilo ndio kundi la moja ambayo aya inawaongelea. Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ndugu zangu Waislamu, hatuna hoja ya kwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tumeikimbia Qur'an, kwa sababu sasa hivi hata kama utakuta misahafu ndani ya msikiti, naamini asilimia 90 msikiti huu kila mtu ana smartphone ambao ina msahafu, tena tumedownload wenyewe msahafu, tunashindwa kusoma hata aya moja ndani ya Qur'an. Lakini kwa siku tunashika simu yetu zaidi ya mara 1000 tunaiangalia, lakini tunashindwa kwenda katika sehemu ambayo sisi wenyewe tulidownload Qur'an tukaisoma alau aya moja tu. Sasa wafasiri wanasema aya hii inawahusu miongoni mwa watu ambao wanahusika katika watu walioikimbia Qur'ani ni watu wasioisoma Qur'ani kabisa, lakini ni Waislamu. Sasa tujiangalie nafsi zetu, tutakuwa Waislamu vipi ikiwa hatuwezi kuisoma Qur'ani ambayo ndio kielelezo chetu, Qur'ani ambayo ndio inatuongoza sisi, Qur'ani ambayo ndio katiba yetu, Qur'ani ambayo ndio inatuambia tutakula vipi, tutalala vipi, tutapata riziki vipi, tutaishi na watu na jamii na jamaa vipi, ikiwa Qur'ani hiyo sisi hatuisomi, tutaishi maisha gani kama Waislamu? Lakini kuna kundi la pili aya hii inaongelea miongoni mwa watu walioikimbia Qur'an, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ni kundi la wanaisoma Qur'ani lakini hawajifunzi maana yake. Subhanallah, katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo kuna mtu hawezi kujifunza maana hata ya alhamdulillah rabbil alamin, surat al-Fatiha. Ndio utakuta mtu anakwenda anafanya ibada anavyotaka yeye, ukimwambia sivyo ndivyo, yuko tayari kubishana na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajawahi kujifunza maana ya Qur'an. Hivi suratul Fatiha, mtu Muislamu kabisa kazaliwa katika dini, wallahi si ajabu ukimwambia nipatie tafsiri ya suratul Fatiha. Acha suratul Fatiha ambayo ina aya 7, sura ambayo ina aya chache kabisa ndani ya Qur'ani ina aya 3, inna a'tainaka al-kawthar, aya 3. Lakini ala al-asaf shadid utamkuta kuna Muislamu wallahi thumma wallahi hawezi kutafsiri inna a'tainaka al-kawthar. Mtume anasema waqala ar-rasulu ya Rabb, Allah anasema katika Qur'ani waqala ar-rasulu ya Rabb, eh Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, hakika watu wangu wameihama, wameikimbia Qur'ani, wameiacha Qur'ani. Na kuikimbia Qur'ani ndio kuisoma Qur'ani, lakini kutojua hata maana yake. Ni wajibu na ni lazim kwa Muislamu kujua maana ya Qur'ani. Huwezi ukasimama katika swala unasoma alhamdulillahi rabbil alamin katika swala, lakini hujui unachosema. Wewe unasoma tu kwa lugha ya Kiarabu, lakini maana ya alhamdulillah hujui. Na vitu hivi kujua huku hakupatikani popote isipokuwa katika majalisul ilm, katika vikao ambavyo Qur'ani inafundishwa.
Sasa ikiwa wewe huwezi kuja kwenye kikao ambacho Qur'ani inafundishwa maana yake, utakuwaje Muislamu ambaye anaisoma Qur'ani? Na ili uijue Qur'ani lazima usome, na Qur'ani haiimbwi tu kwa sababu imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, unasoma tu unaimba, lakini haujui maana yake. Qur'ani lazima ujue maana yake. Sasa miongoni mwa watu ambao Rasul alikuwa anamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia ya Rab, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameikimbia Qur'ani. Ni wale ambao wanaisoma Qur'ani lakini hawaijui maana. Ikiwa tutakuwa hatujui maana ya Qur'ani, basi tujue na sisi tunaingia katika kundi hili. Kundi la tatu, mufassirin wanasema wanaosoma Qur'ani lakini wanajifunza maana yake, wanaijua kabisa, lakini hawafuati maamrisho yake na hawajiepushi na makatazo yake. Yaani mtu anajua kabisa, anaisoma Qur'ani vizuri, anajua maana yake na anajua tafsiri, anajua kila kitu kilichokuwa ndani ya Qur'ani, na hata ukikutana naye nje kule, mkianza kuongelea mambo ya dini, atakupatia aya zote na tafsiri yake zote, lakini hafuati maamrisho yaliyopo ndani ya Qur'ani na wala haachi makatazo yaliyokatazwa ndani ya Qur'ani. Anaijua Qur'ani lakini haswali swala tano. Anaijua Qur'ani na maana yake lakini hatoi zaka. Anaijua Qur'ani na maana yake, hafungi Ramadhani. Anaijua Qur'ani na maana yake, akiwa na uwezo hawezi kwenda hija, lakini anaijua Qur'ani. Ukimfungulia Qur'ani hii hapa ataisoma vizuri na maana yake atakwambia, lakini ikifika katika kutekeleza na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani inakwambia swali swala tano, kila swala kwa muda wake. Yeye anaisoma na maana anaijua, lakini ala lasafi shadidi anakwenda upande mwingine. Huyu anaingia katika Qur'ani, anaingia katika watu ambao Mtume alimlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wangu wameikimbia Qur'ani. Ikhwata al-iman, tujiangalie nafsi zetu tusiwe katika makundi haya. Tumekuwa hatuwezi kusoma Qur'ani. Wengine wetu labda kwa aghlabu utamkuta mtu anashika msahafu au anasoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ikiisha, wenye misahafu yao utamkuta mtu kaweka apiga vumbi, ameweka juu ya kaunta, ameisahau, anasubiria Ramadhani nyingine. Simu zetu zina Qur'ani, hatuwezi kufungua. Hata umekuja unasubiria adhana msikitini, mtu kufungua tu aya moja aya mbili asome anashindwa. Hata ukiwa kazini, hata ukiwa nyumbani, ukiamka asubuhi ushamaliza mambo yako, unataka kwenda kazini kwako, fungua Qur'ani soma. Lakini tukiwa hatutasoma Qur'ani, basi tutaingia katika kundi hili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia, ya Rabbi ya Allah, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Na ikiwa tutaikimbia Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, tutarudi katika anwani ya hotuba yetu ya leo, hatari ya kuikimbia Qur'ani. Lakini kwanza tujione, je, tuko katika moja ya makundi haya matatu ambayo yametajwa? Je, hatuisomi Qur'ani kabisa? Wallahi, kama hatuisomi basi tuanze kuisoma Qur'ani sasa hivi, tuanze kuisoma Qur'ani. Lakini tunaisoma Qur'ani hatujifunzi maana yake. Tuanze kuisoma Qur'ani na kujifunza maana yake leo, kwa sababu kule mbele kuna hatari kubwa. Mbele kuna hatari kubwa zaidi ambayo tutashindwa sisi kuivumilia. Na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi, sio mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi, ikiwa hatutajifunza Qur'ani maana yake, ikiwa hatutasoma Qur'ani, ikiwa tutaisoma Qur'ani na tukajifunza maana yake tukashindwa kufata maelekezo ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi na ametuwekea muda ambayo anatungoja kule mbele kwa sababu tu ya kuipuuza Qur'ani. Qur'ani ndiyo katiba yetu watu wa Uislamu.
Hivi tunavyoiona katiba ya nchi, basi sisi Waislamu tuna katiba yetu ambayo ndiyo Qur'ani. Maisha yetu yote yanafaa kwenda na Qur'ani. Ikiwa tutakwenda pembeni na Qur'ani, basi itabidi na sisi tujiangalie katika Uislamu wetu, kwa sababu sisi Waislamu mwelekeo wetu, maisha yetu yote yanafaa kwenda kulingana na Qur'ani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaacha chochote ambacho unakijua wewe bila kutoa mwelekezo ndani ya Qur'ani. Hakuna sehemu nyingine utapata mwelekezo uliokamilika katika maisha ya mwanadamu. Tafuta vitabu unavyovijua vyote, hakuna kokote. Nenda katika library yoyote unaijua, tafuta encyclopedia ambayo unaijua wewe, hakuna vitabu vilivyokamilika katika maisha ya mwanadamu kama Qur'ani. Qur'ani imebeba maisha ya mwanadamu kikamilifu, na kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia fanya, wallahi kifanye, kina kheri ndani yake. Lakini ukisikia Allah amekukataza kitu, Allah amesema kitu hiki ni haramu, jua kina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu, lakini katika mujtama wa wanadamu. Hayo ndiyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an, tushikamane na Qur'ani, turudi kwa Qur'ani, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufuate maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutaamua kuichukua dunia na tukaona hii dunia ndiyo mwisho wa mawazo, hii dunia ndiyo kila kitu chetu, wallahi Allah amesema, tumesoma aya ya mwanzo hapo. Allah anasema mfano wa dunia sio kitu isipokuwa ni sawa na mvua ambayo imenyesha, mvua ikanyesha kwenye ardhi, ardhi ikatoa mimea, mimea ikastawi. Baada ya muda mimea, majani huwa yanafanyaje? Jua likiwaka, majani yanakauka. Majani yakikauka, mwisho wa siku majani yale yanapukutuka na kuwa kama vumbi, yanaondoka tu. Na ndiyo maisha ya dunia yako hivyo hivyo. Tufanye tunavyofanya, tuishi tunavyoishi, tuwe na mali tusiwe na mali, tuwe matajiri tuwe masikini, tuishi tunavyoishi, lakini tutambue kwamba hii dunia hii mfano wake ni mdogo sana. Allah amepigia mfano hivyo, na ndio maana hatukuletwa duniani hapa kuja kufanya lingine isipokuwa tumeletwa katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumeletwa katika ibada, hatujaletwa katika kitu kingine. Na ibada Allah akatupangia namna wa mfumo wa kufanya ibada, akatufanyia mpaka kula kwetu chakula ibada, kuongea na ndugu zetu ibada, kukutana tu na ndugu yako Muislamu, kutoa tabasamu, kutabasamu ni ibada. Kwa hiyo nini kingine ambacho tunafikiri kuwa sio ibada? Ibada ipo mpaka kuingia sokoni tumeonyeshwa ibada. Utakwepa wapi ndugu yangu Muislamu? Wapi utatafuta unasema hakuna ibada? Na hilo ndio tulioambiwa, lakini tulifanye kama alivyotuamrisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutatafuta njia zetu zingine tukachukua kwa ulimwengu huu labda na vitu ambavyo watu wanavijinia, mali, watoto. Allah anasema kuna watu ambao labda ana watoto wengi na mali nyingi akajifaharisha. Watu wa zamani walikuwa wanajifaharisha kwa kuwa na watoto wengi. Mwisho wa siku Allah anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, hizi mali ambazo mnaringia mnatambia duniani ni mapambo tu ya maisha ya dunia. Mali na watoto. Manake ndio zamani watu walikuwa mtu akiongea, mimi nina watoto wengi, mimi nina mali nyingi. Sasa Allah anasema ni mapambo tu, lakini mwisho wa siku ukija kuondoka ulimwenguni hakuna mtoto, hakuna mali. Kama ulikuwa mali yako haukuitumia katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mali itakuwa dhima juu yako. Lakini mtoto wako kama ulikuwa haujamuelekeza katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi na yeye atasimama anasema, baba yangu hakunipeleka chuoni mimi, kwa hiyo siijui Qur'ani. Mzazi wangu hakunipeleka mimi kusoma Qur'ani, kwa hiyo siijui Qur'ani. Lakini ikiwa wewe utakuwa msomi, unasoma Qur'ani, unafuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa nafuu kwako. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani Allahu bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Lillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu Waislamu, kuihama Qur'ani na kuipuuza ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana kuihama Qur'ani. Katika yale makundi matatu tuliyoeleza, mtu yoyote ambaye haisomi Qur'ani kabisa, huyo kaihama Qur'ani. Mtu ambaye anaisoma Qur'ani lakini hajui maana yake, huyo kaihama Qur'ani. Na mtu ambaye anaisoma Qur'ani na anajua maana yake lakini hafuati yaliyoandikwa ndani ya Qur'ani kulingana na maulama wa tafsiri, huyo wala hafanyi yaliyokatazwa ndani ya Qur'ani, huyo naye kaihama Qur'ani. Sasa tujitahidi tusiwe katika ndani ya haya makundi matatu, kwa sababu kuihama Qur'ani kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kiasi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya kwa kutuogopesha. Ikiwa sisi wanadamu ni wenye kufahamu na kuelewa, basi tutaogopa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya, lakini akatuogopesha kabisa. Anasema Allah ndani ya Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye atakayejitenga, atakayekimbia ukumbusho wangu, yani al-Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyu atakuwa na maisha ya shida ya dhiki. Siamini kama kuna mmoja kati yetu ndani ya msikiti huu anataka kuwa na maisha ya dhiki, na labda tunapata dhiki, hatujui dawa yake na hatujui tiba yake. Mwisho wa siku tunakwenda kutafuta tiba sehemu ambayo haipo na sehemu ambayo haifai, wakati tiba tunayo wenyewe na tiba ni Qur'an. Sasa tukiikimbia Qur'ani, Allah anasema mtu yoyote ambaye ataikimbia Qur'ani, kuidharau Qur'ani, kuiacha Qur'ani, atafanya yale mambo matatu tuliyosema. Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyu atakuwa na maisha ya shida. Unaweza ukafikiria labda shida aina gani? Shida ambayo inakuja katika akili yetu wa binadamu sasa hivi, ukisikia shida basi mimi sipati hela au vipi, au shida nakuwa na maradhi maradhi, lakini ukijiona na afya lakini umeikimbia Qur'ani, unaona ile haijanihusu. Hapana, unaweza ukawa na shida na usijue kuwa una shida, mpaka wakati shida itakapokupata ndio utajua kweli mimi nilikuwa na shida, kwa sababu Allah hadanganyi. Allah anasema mtu yoyote ambaye atakayekimbia Qur'ani, wallahi ataishi maisha ya shida. Tujitathmini, tujiangalie kama tuko katika makundi haya, basi tujue tuna maisha ya shida. Hata kama tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunavaa vizuri, tunaisha vizuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya dunia hapa, mtu yoyote ambaye ataikimbia Qur'ani anaishi maisha ya shida. Wewe jitambue ulivyokuwa mzuri, unaishi maisha ya raha kwa raha yote, lakini jua Allah ashasema utaishi maisha ya shida, na ujue kuwa unaishi katika maisha ya shida. Na kama huwezi ukaiona shida hii sasa hivi, lakini utaiona tu shida, kwa sababu waman ahsanu min Allahi qila, ni nani mbora zaidi wa kuongea kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani anayesema maneno ya kweli kuliko Allah aliyotuumba sisi wote? Sisi wote tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah akisema kuwa tukiikimbia Qur'ani tutaishi na shida, wallahi ndio tutaishi na shida. Hakuna mwanadamu mwingine atakaye kuja kuligeuza hilo. Sababu tuna tabia, tunakaa tunaona maisha yetu yakienda vizuri, basi tunaona sisi tuko vizuri, tuko safi, lakini kumbe Allah ndio anajua shida zetu. Na leo shida zingekuwa zimeonekana, basi tungekimbiana kwa shida. Matatizo yangekuwa kama mzigo hivi, kama kifurushi fulani ambalo kila mtu ana furushi lake anapita la matatizo, tukatoka pale nje tungekimbiana kwa matatizo. Lakini Allah ameweka stara, kila mtu ana matatizo yake kayazuia. Lakini ndani ya msikiti hapa tukiangalia Kila mtu ana shida na matatizo yake. Kwa nini? Kwa sababu tumekimbia Qur'ani, tumeiacha Qur'ani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hataishi maisha ya shida. Lakini sio hilo tu, Allah anazidi kutuogopesha, anasema wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama wakati watu wanafufuliwa, basi mtu huyo ambaye amekimbia Qur'ani atafufuliwa akiwa kipofu. Duniani hapa ulikuwa unatizama, unaangalia, unaona, uko mzima kabisa, alhamdulillah, lakini unaambiwa unafufuliwa siku ya Kiyama kipofu. Tena ni siku ya Kiyama, siku ambayo kila mtu anakimbia kulia kushoto, siku nzito. Wewe unafufuliwa kipofu, mimi ninafufuliwa kipofu, sisi tunafufuliwa vipofu, hatuoni tunakoenda, kisa tumeikimbia Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuepushie, turudi kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukikimbia Qur'ani, wallahi hayo ndio maisha, tutaishi duniani shida, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aepushe, watu watafufuliwa vipofu. Na mwanadamu kawaida anapenda kuhoji. Asli ya mwanadamu ni kuhojihoji. Kaumbwa na Allah, macho kapewa na Allah, lakini anafufuliwa na Allah kipofu, anahoji ya Allah, atamwambia Allah, ya Allah, lima hashartani a'ma waqad kuntu basira. Anamuuliza aliyempa uhai, alomfisha na akamfufua na akamfufua kipofu, anamuuliza na kumhoji, mimi duniani kule nilikuwa naona. Qala rabbi lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua mimi wakati nimekuwa kipofu? Wakad kuntu basira, kule duniani nilikuwa naona, naangalia kila kitu, macho yangu yalikuwa mazima. Sikiliza majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo majibu ndio tuondoke nayo. Kadhalika atatka ayatuna, Allah anamjibu kadhalika atatka, hivyo hivyo, si wewe kipofu sasa hivi, hivyo hivyo zilikujia wewe alama zetu, aya zetu kule duniani, fanasitaha, ukazisahau. Ilikujia Qur'ani ukaikimbia, ilikujia Qur'ani haukuisoma, ilikujia Qur'ani uliisoma lakini haukutaka kujua maana yake, ilikujia Qur'ani ulisoma ukaijua maana yake, lakini haukutaka kufata vilivyoamrishwa ndani ya Qur'ani na haukutaka kuacha vilivyokatazwa ndani ya Qur'ani. Hiyo ndiyo hatari ya kuiacha Qur'ani, ndugu zangu. Na hizi sio hadithi za alfu leila uleila, ni mambo ambayo yako ndani ya Qur'ani, na wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini tutakutana nayo ikiwa tutakukimbia Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuamue wenyewe katika hii dunia. Allah anasema am hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo haya ambayo yameandikwa ndani ya Qur'ani, wallahi tutakutana nayo. Sio hadithi ya alfu leila uleila, wala sio maneno yametoka tu kwa mtu, lakini ni maneno ya Qur'an, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Azza wa Jalla, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba na ameumba samai bila kuona nguzo yoyote. Mwenye uwezo huo wote ndio ameongea maneno haya, na ndio alokuumba wewe, kaniumba mimi, katuumba sote. Anakwambia ukiiacha Qur'ani utafufuliwa, utaishi kwanza maisha ya shida, lakini siku ya Kiyama utafufuliwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, mwanadamu atasema ya Allah, mbona tena anaoji, mbona umenifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na duniani nilikuwa natizama. Allah anamjibu kadhalika, hivyo hivyo. Alam yatikum nadhir, hajaja muonyaji? Hivi Allah hajamtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutupatia kutueleza? Kamtuma. Allah hajateua wasemaji, wameongea, wameongea, lakini fanasitaha, ukasahau. Basi Allah anakwambia wakadhalika alyawma tunsa, na leo wewe unasahaulika, na wewe leo unakuwa miongoni mwa wanaoacha. Kwa hiyo wewe na upofu wako kaa kule, mambo mengine yaendelee.
Na tukiongelea siku ya Kiyama tujue tunaongelea siku sio ya mchezo. Utatamani kuwa na macho, lakini Allah tayari ashakuondosha macho, kwa sababu watu watakuwa wanakimbia, kila mtu anakwenda njia yake, wewe hujui uko wapi unakwenda. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Ibadallah, i'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikati musabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نور القلب نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ورحمة، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم في العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الدائم الأواب الناطق بصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدنا محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهم الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله وعند الناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.